Dada. Samahani. Yaani tumepishana hapa alafu nainama nachota nyau za mguu wangu nazipeleka wapi?
Nataka nikakuloge.
Uniloge mimi?
Eh.
Sasa dada yangu unanilogaje mimi? Yaani mimi ni mtu wa watu hapa mtaani pote wananijua. Yaani sina shida na mtu yoyote ule, unataka kuniloge mimi kijana wa watu? Haya, yaani unanilogaje yani kimfano?
Da, si utanielewa. Lakini mimi nataka nikakuloge. Kwa sababu una marashi ambayo mimi nikiyasikia yananivuruga, yananichanganya sana. Yaani huwezi kuamini. Unanichanganya.
Eh, mama yangu.
Sasa marashi dada yangu, usingeniambia tu maduka yapo kibao tu, ningekuelekeza sehemu ya kwenda kununua tu, ungeenda kununua fresh tu. Sasa uniroge kisa marashi kweli? Ah, dada kuwa serious basi.
Yakiwa kwako ndo yananukia vizuri. Mimi nataka nikakuloge, naenda kwa mganga.
Eh.
Ninapolala uwe nyuma yangu.
Eh.
Ninapoenda sokoni uwe pembeni yangu. Ninapoenda chooni uwe mlangoni unanisubiri niwe nimetoka. Yaani kila mzunguko wangu wewe uwepo.
Yaani unataka uniroge, it means mimi niwe mtumwa wako sasa.
Yaani haya marashi ndio yananifanya mimi nachanganyikiwa. Nataka niwe nayasikia kiukaribu. Kuliko ukinitajia hilo jina mimi naona kama utanivuga. Ila ukiwa kiukaribu.
God have mercy upon us.
Hem, tuone kwanza huo mchanga. Nataka ni kama ni hivyo, mimi nataka nikupe mwingi kabisa uniroge ili tuwe tuishi wote kabisa milele.
Kweli?
Eh. Yaani naona kama vile umechota mchache. Sasa huu ngoja nikuchotee mwingine.
Allah! Allah!